Saidia mama mboga, watu ya chini, wanabiashara wa chini waongeze pesa mfukoni. Hii ni njia moja, kwa sababu ile kiwanda sasa kimetoa animal feed ambaye sasa itakuwa imeuzwa na itakuwa na bei nafuu zaidi ya ile bei ambayo iko pale dukani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ile kiwanda tumesikizana kama serikali pamoja na dairy, kwa sababu pale nje chakula ni 3200, 3100 gunia moja. Tumesema for a start, hiyo kiwanda itauzia wakulima ile chakula ya ng'ombe at a subsidized price of 2800 shillings per bag. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Kwa sababu hiyo gharama ambaye sasa imepunguka kidogo itaenda kwa profit ya mkulima, na tutaendelea kuangalia ni nini zaidi tutafanya ili kuboresha ama kuincrease ile faida ambayo mkulima anapata. 2022 kabla rais kuchukua usukani, bei ya ile ambaye imefanyiwa utafiti wa kisayansi, kwa kimombo inaitwa sexed semen, ilikuwa shilingi 7,000. Rais Ruto ameiteremsha ndama msichana, unapata msichana direct, hapana bahati potea potea, alafu unapata mwanaume wa kusumbua tu hapa na pale. Unataka heifer ambaye itazaa. Niseme nisiseme? Wanaume hoye! Kwa hivyo hiyo mbegu ya sex semen bei yake imeteremshwa na serikali ya William Ruto. Wakulima pale nje wameniambia, niambie rais, hiyo mbegu vile imeteremshwa bei, saa zingine haipatikani kwa vile demand imekuwa mingi, haipatikani vya kutosha. Tuende tutafute njia tuboreshe upatikanaji wa hiyo mbegu, kila mkulima ambaye anahitaji hiyo mbegu aipate kwa hiyo bei nafuu. Na mnajua mimi kazi yangu ni kidogo tu, kazi yangu ni kusikia maoni ya wananchi na kuambia rais, alafu inafanyika, rais anatoa amri na mimi nafuatilia hiyo amri kuhakikisha kwamba imetendeka. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo mambo ya production tunaendelea vizuri, iko phase 2 imebaki na phase 3. Rais akufika leo, ameniambia fireman akuje, mimi nimwakilishe leo, lakini amesema next year atarudi, kwa sababu yeye ni mtu ya every year ako katika hii dairy yetu because amefurahishwa sana na ile bidii ambaye wakulima wamefanya. Kwa hivyo nitamwambia kwamba mmesema you need more availability of sex semen so that more farmers can benefit. But you are already grateful for already what is available because it has supported production. Vile vile niseme ya kwamba katika phase 3 na phase 2 ya ile kiwanda yetu pale ya chakula ya ng'ombe bado mnahitaji pesa zaidi. Rais amesema atawekeza pesa zaidi. Wiki hii nafikiri ni jana, PS Kilemi yako hapa, Rais ameamrisha Treasury ipeane 100 million kwa Meru Dairy ndio iende katika hiyo maneno. Alafu vile vile niseme nisiseme, Rais Ruto ni fire si fire? Kwa hivyo vile vile rais amesema vile mwaka unaenda within the financial year through the supplementary budget atatuongezea an extra 100 million ndio ile kiwanda yetu iendelee kupanuka. Kwa hivyo Bwana Gitonga, rais na serikali yetu hatuwaachani na wakulima wa Meru na wakulima wa maziwa wa Kenya. Tutatembea bega kwa bega, tutashirikiana pamoja kuhakikisha tumeweka nguvu mkulima aongeze faida, Aongeze uzalishaji, tukuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Asante sana. So we'll stand by you. Na mimi vile vile najua ya kwamba mmefanya bidii nyingi, na kabla nisome ka taarifa kidogo hapa ka Kizungu ndio nimalize, nataka niseme kwa lugha ya Kiswahili vile vile ndio wakulima wasikie ya kwamba rais anafuatilia ile support serikali inapeana kwa Meru Dairy Cooperative kuhakikisha ya kwamba hiyo support inakuwa kwa manufaa kwa mkulima. Na kwa hivyo, kwa sababu serikali imewekeza katika kusaidia dairy yetu, rais na cooperative na sisi zote tumeongea, tumesikizana ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi ujao wa Agosti tupige mkulima jeki kidogo. Mnajua ya kwamba bei ya sasa collectively kwa lita moja Meru Dairy inalipa 53, lakini inakata shilingi 3 kwa sababu ya logistics, mkulima anapata 50 shillings. Lakini tumeshauriana na kutoka next month tarehe 1 Jumamosi ijayo, ile maziwa itapelekwa mkulima, ile pesa itakufikia mfukoni itakuwa shilingi 52. Na wale watu wanazunguka hapa Meru wakiongea vile wao ni watu hodari, vile vile watuambie walisaidia wa Meru nini na walitusaidia maziwa yetu ikafika wapi. Kwa hivyo from 1st of August, instead of 50 shillings to the farmer, we will be paying 52 shillings to the farmer per liter. Vile vile rais na serikali na dairy tumekubaliana ya kwamba bonus sasa pia itapanda kidogo, itafika 54 shillings bonus ambayo tutakuwa tunalipa. Hii ni maziwa tunazungumzia, ambaye wakati rais amechukua usukani miaka 3 iliyopita, mkulima alikuwa anapata shilingi 33, 35, 37. Leo tunaongea mambo ya 50, 52, na bado tunasonga mbele kwa sababu lazima tusukume hiyo bei mpaka mkulima wa maziwa akuwe tajiri kama matajiri wa sekta zile zingine. And therefore, brothers and sisters, fellow countrymen, I am very pleased today to represent His Excellency the President in this occasion, because we come here not just to witness the progress that we have made in the past 1 year, not just to see how farmers are doing, but we are here to celebrate livelihoods, empowerment, food security, enterprise, and the future of our rural economy. I congratulate Meru Central Dairy Cooperative Union for the progress it has made since establishment in 1967. What began as 3 cooperative societies has grown into a farmer-owned institution of 168 cooperative societies and serving more than 161,000 farmers. This is a powerful demonstration of what Kenyans can achieve when they organize, pool resources, and pursue a shared economic purpose. The union's performance over the last 6 years deserves recognition. Annual milk production has increased from 83.6 million liters in 2020 to more than 220.9 million liters in 2025. Over the same period, turnover for this dairy has grown from 5.8 billion shillings to 20.1 billion shillings. I am happy to note that farmers are paid promptly on the 5th day of every month and that the union pays out more than 1 billion shillings each month. Predictable payment allows a farmer to plan, invest, and meet family obligations with dignity.
The annual bonus paid for every liter delivered further confirms that a cooperative becomes meaningful when its growth produces direct benefit to its farmers. The increased daily milk intake from 590,000 liters to today's 670,000 liters, together with the growth in the market share by 32%, creating 1,350 jobs, people who are employed in this dairy, and more than 3,000 workers who are serving in the primary societies. This underscores the importance of this dairy to the economy of Meru County, Tharaka Nithi County, and this surrounding region where our farmers come from. I know vile wale ambao wamezungumza mbele yangu wamesema ya kwamba bado tunahitaji tuongeze uzalishaji, tutoke kutoka mahali tuko sasa lita 670,000 mpaka lita milioni 1. Kwa hivyo vile nimesema, serikali itasimama na nyinyi ili muongeze huo uzalishaji na tufikie lita milioni 1 kwa siku. Vile wengine wamesema, hii dairy ndio dairy kubwa sana Kenya kwa uzalishaji wa maziwa na ndio dairy ile kubwa Afrika kwa uzalishaji wa maziwa. And therefore I also want to maybe make a few other comments and finish my remarks ya kwamba vile vile serikali imesupport wakulima wetu wa Meru Dairy Cooperative na coolers. Na rais wakati alikuwa hapa last year alipromised coolers 15, na mimi nataka niseme hizo coolers zimetolewa. Nataka niseme asante kwa sababu ya wizara yetu ya kilimo, Waziri Kagwe na PS wako, PS Mweke, Waziri Oparanya kwa upande huu mwingine wa cooperatives, mumetusaidia sana kwa sababu bila bidii yenu hii ajenda ya rais na ajenda ya serikali haingefanikiwa. Lakini vile vile huyu CEO Gitonga amesema ya kwamba bado hizo coolers hazitoshi, lakini sijui kama ni kweli ama si kweli. Zinatosha, hazitoshi? Tuongeze coolers, tusiongeze? Mnanituma kwa rais tuongeze cooler ya maziwa ndio tutoe maziwa zaidi, maziwa yetu isiharibike, ndio tuongeze pesa mfukoni. Wangapi wananituma kwa rais ndio cooler ziongezwe hapa Meru County? Basi hiyo kazi mimi naenda kuifanya na nitaitekeleza kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Vile vile niko na mambo mengi ambayo ningesema leo, lakini jameni, kwa sababu tumekuwa hapa kwa muda, wacha niseme ya kwamba serikali itaendelea kusaidiana na hii dairy. Ile kiwanda ya chakula cha ng'ombe tutapanua pamoja. Hatutaacha huo mzigo uwe ni mzigo wa wakulima peke yao. Vile vile coolers tutaongeza. Vile vile idadi ya mbegu za ng'ombe tutaongeza. Na vile vile tutaendelea kuhakikisha kwamba bei ya maziwa kwa mkulima imekuwa bora zaidi, na already nimesema vile tutaiboresha kuanzia mwezi ujao, na tutaendelea tukiongeza tukisonga mbele. Vile vile mambo ya soko ya bidhaa ya maziwa, serikali inatia juhudi kuunga mkono hii dairy na dairy zingine zote Kenya, ili tuhakikishe ya kwamba tumepata soko katika sehemu ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi. Na wewe Bwana Gitonga na chairman wangu na board, mjue ya kwamba Hiyo bidii tutafanya kwa sababu tunataka tukirudi hapa mwaka ujao tuwe tumeongeza soko yetu ya maziwa, tuwe tumeongeza uzalishaji na tuwe tumeongeza idadi ya wakulima ambao wanafuga ng'ombe wa maziwa. Kwa sababu leo ni siku ya maziwa na siku ya wakulima, mimi nataka kuachia hapo, lakini mnajua ya kwamba kazi ambayo serikali inafanya ni kazi nyingi sana. Leo sio siku ya kutaja kazi zote za serikali. Barabara zilikuwa zimekwama kwa zaidi ya miaka 6, lakini tumelipa madeni ya contractors wote na contractors sasa wamerudi. Barabara ambazo zilikuwa zimekwama sasa contractors wako site, na mimi nitarudi hapa Meru. We have several roads hapa Meru, nitarudi ili tu inspect mahali hizo barabara zimefika, kwa sababu tunataka ziharakishwe, ndio tukienda kupiga kura tuwe na mambo ambayo itatetea sisi ambao ni viongozi wa kisiasa. Vile vile masoko ambayo inasaidia wale ambao wanafanya biashara ya kuuza sokoni, tumesema tutoe akina mama wetu, mama mboga na wachuuzi, tuwatoe katika mazingira duni ya aibu ya kuuzia kwa barabara na kwa matope na kwa vumbi na kwa mvua. Tuwajengee masoko ya kisasa, ndio Kenya ikuwe ni nchi ambayo imeendelea. Hata kama biashara yako iwe ni ndogo aji namna gani, uwe na mahali pazuri pa kuuzia mali yako na mahali pazuri customers wanakuja kununua bidhaa zako. Na hapa Meru mnajua masoko ni mingi tunajenga, na ile soko yetu kubwa ya Koromoni, hiyo soko contractor amefika, na sasa tuna relocate wanabiashara watoke pahali wako, na sasa fireman anakuja kusimamia ujenzi wa hiyo soko, ndio tuiharakishe haraka. Tukienda kwa kura, tunataka hiyo soko iwe imejengwa na iwe imekamilika, iwe inatumika. Niseme nisiseme? Gakoromone ijengwe isijengwe? Gakoromone ijengwe isijengwe? Mambo ni mingi. Hii Meru Hospital, mnajua rais ametupatia 1 billion shillings ya kuupgrade. Contractor already ameanza kazi, kazi inaendelea. In the next few months tutakuwa tumemaliza hiyo phase 1 ya 1 billion shillings. Na mimi nitaongea na rais tuongeze pesa ingine zaidi. Tunataka hii Meru level 5 ipandishwe cheo ikuwe level 6 kama Kenyatta Hospital, ndio watu wetu wawachane na safari ya kwenda kutafuta matibabu Nairobi, wapate matibabu hapa ya kansa, ya mambo ya figo, ya mambo ya ugonjwa ya moyo. Wagonjwa wanatumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital. Hiyo safari ya kwenda Kenyatta imekaribia kufika mwisho, kwa sababu tunataka hii level 5 ijengwe hapa na ikuwe level 6. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na hii hospitali ya Meru Teaching and Referral sio ya Meru County peke yake. Watu ya Tharaka Nithi wanakuja hapa, kweli si kweli? Watu wa Isiolo wanakuja hapa, watu wa Laikipia hii iko pande hii ya East wanakuja hapa, watu wa Kitui wanakuja hapa, Marsabit wanakuja hapa, Embu wanakuja hapa. Kwa hivyo we want it to be a center of medical excellence. Ndio watu wa area hii, hakuna haja sasa kama uko na mgonjwa wa moyo, wa kansa, wa figo, matibabu itakuwa hapa Mutindwa wa Kangangi. Seme nisiseme? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mimi nimesikia kuna wenzetu wengine wamezoea kufika hapa Meru, na wakifika sio ati ni wageni, ni watu tunajua, hawajatoka kutoka mbinguni, sio malaika, Ni watu ambao tunajua na wanatupatia mhadhara mrefu, lecture. Wanatupatia lecture mrefu, inatoka hapa inafika South Africa. Lecture inatoka hapa inafika Indian Ocean na inafika Atlantic Ocean. Na mimi nauliza, mimi kwa sababu next year ni siku ya siasa, si Rais Ruto atafika hapa kutafuta two term? Si atasema ile mambo ametufanyia kama Wameru? Si atasema mambo ya barabara? Si atasema mambo ya masoko? Si atasema mambo ya stima? Si atasema mambo ya hospitali? Mimi vile vile, kwa sababu mimi ni deputy rais, niko na kazi ya kusaidia rais ndio hizo miradi iharakishwe, tukishirikiana na hawa ndugu zangu mawaziri, PSS, wabunge, governor, MCAs, tunafanya bidii ndio tujitetee next year. Sasa wale ambao wanashindana na sisi wakifika hapa, kabla waseme ile mambo yao wanasema, muwaulize, siku ile mlikuwa mawaziri, siku ile mlikuwa manaibu wa rais, siku ile mlikuwa wadosi, tutajie mambo ya Wameru ambayo mlitufanyia hapa ya kusaidia mkulima wa maziwa, ya kusaidia watu ya Meru. Kama watajitetea ni sawa sawa, lakini wasipojitetea watuondokee polepole, kwa sababu Kenya imebadilika. Hakuna uongozi ambao hautapimwa na ile kazi ambayo wamefanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu yeyote, hatuna shida na kundi lolote. Ile tunasema wakifika hapa waongee kwa heshima, waheshimu wananchi, waheshimu watu ya area hii, na pia watuambie ile mambo ambayo walitufanyia. Na vile vile mimi nimesikia iko mijadala hapa, na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Meru Town, niseme ya kwamba wale ambao tunatoka sehemu hii, mimi nikiwa mmoja wao, wale ambao wa Kenya ambao wanatoka pande hii, sisi ni jamii moja. Nataka niseme sisi ni jamii moja. Sisi tumekuwa jamii moja tangu jadi. Siku ya kupigania uhuru wa taifa la Kenya tulisimama pamoja na jamii zile zingine za Kenya. Kama jamii ya pande hii tulikuwa tunafanya mambo yetu pamoja, tumefanya biashara pamoja, tumefanya mambo yetu ya kimila pamoja. Ni kweli si kweli? Na sisi mambo yetu ya biashara, ya uchumi, ya siasa, ya mila tunafanyanga pamoja. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ile serikali ya kwanza ya Mheshimiwa Mzee Jomo Kenyatta tulikuwa pamoja ama hatukuwa pamoja? Si tuliunga mkono tukiwa pamoja? Tumefanya mambo mengi pamoja. Vile vile serikali ya Mzee Kibaki pamoja. Ni kweli si kweli? Ukiuliza huyu Mutahi Kagwe anatoka kule Nyeri, anajua ya kwamba sisi watu ya pande hii ndio hata tulikuwa tunapenda Kibaki zaidi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Hata siku ile Uhuru Kenyatta amekuwa rais wetu, tumeenda pamoja. Serikali zote tumesimama pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Na mimi nataka niseme kwa sababu hii serikali ambaye sasa tuko, tulitafuta watu wa sehemu hii, tulikuwa watafutaji wakubwa wa hii serikali. Na mbio mimi nikaongea hapo awali nikasema hatuwezi kutoka katika serikali ambayo tumetafuta, kwa sababu tukitoka wengine watakuja alafu wanakula jasho yetu. Ndio nang'ang'ana nikiwa pale kwa hii serikali, siwezi ondoka. Ninang'ang'ana nikiwa pale kwa sababu tukitoka Watu wengine watakula jasho yangu na jasho yako. Tulipiga kura, hatukupiga kura? Itwaringire kura antu betu? Thirikari ni yetu kana ti yetu? Thirikari ni yetu kana ti yetu? Kwa hivyo hii ni serikali yetu, na mimi nimesema liwe liwalo, mvua jua, mimi siwezi kushoto kulia. Hii serikali tuliitafuta kwa jasho na bidii. Tutang'ang'ana hapo, tulinde hii serikali na tutetee maslahi yetu tukiwa hii serikali, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na mimi niseme hivi, kwa sababu nimesema sisi ni jamii moja. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati deputy president anatoka hapa pande hii alafu inakuwa mbaya deputy president akitoka pande hii ingine. The same government cannot be bad ati deputy president ametoka hapa inakuwa nzuri, akitoka hapo hapa tu anakuwa mbaya. Is that possible? Hapana, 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 hapana. Kana Meru natabokuga Meru bugwitanira nani? Bukugwatanira nani ya Meru? Eh? Kwa hivyo hii serikali muwache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, iko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Na hiyo ndio mazungumzo tutakuwa nayo next year. That is the conversation we'll have with my brothers. Na ya mwisho kabisa niseme hivi, hawa ndugu zangu ni haki yao kwenda mahali wameenda, lakini kwa ile side mimi nikiangalia ile pande wamepangana, number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 5, number 10. Sasa tuko number 20 kwa ile pande ingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii pande ingine, si Rais Ruto sasa ni rais, si amesha kuwa rais, si anamaliza term ya kwanza, si next year tunampigia kura ya mwisho? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, a join President Uhuru in retirement. Alafu kana tabokuga Meru. Alafu kuna mtu anatuambia hapana, hapana, tuachane na hii, tuende huko na huko. Sio ati wale wako huko wako na namba 20, wako huko mwisho, sio ati wako na kitu. Alafu wale watu tunauziwa hapa, kwa sababu mimi nimesema nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, ya muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Hey. Alafu wale ndugu zangu, ati ule mtu wanatuletea hapa kwake nyumbani hakuna lami hata ya kwenda kwake nyumbani, ati huyo ndiye atatujengea barabara. Mtu amekuwa kiongozi karibu nusu karne, almost half a century, In leadership, lami iko 300 kilometers kutoka kwake nyumbani. Ati huyo ndiye ataleta lami ya Meru na Tharaka Nithi? Eh? Hapana, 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 hapana. So kwa sababu meona ndugu yangu mzee Kiraitu ako hapa. Kiraitu ni fire, si fire? Kiraitu ni fire, si fire? Wewe mzee Kiraitu, ndugu yangu mkubwa, wewe sasa kwa sababu ya hadhi yako, because of your stature as the most successful son of the Ameru, na wewe sasa umestaafu, umekuwa mzee wetu hapa, wewe usikubali mtu yoyote, hata fireman, usikubali mtu yoyote, hata mimi, kupotosha hawa wananchi watoke kwa serikali waende wakahangaike huko nje. Don't allow. Don't allow. Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani, si namna hiyo? Eh? Najua wengine wanauliza sijui next year, sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje. Kule antu bakuria next year ugakara atia? Next year kutakaa tu hivi. Yeah, takaa hivi. Hakuna, takaa tu hivi. Sijui kama tumeelewana. Bukwigua buria nkuuga? Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko namna hii, alafu namna hii. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto, mwire ata? Mwire ata? Mwire ata? Vile vile, wacha nikutume mzee Kiraitu, kwa sababu unajua mzee Kiraitu, hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. Hata mimi sijafikisha hapo. What you do, wenda utafute Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ni kiongozi wetu, sisi tulimuunga mkono 100 kwa 100. Siku alikuwa na kesi kule Hague wakiwa na naibu wake wa siku hiyo, Rais Ruto. Mimi nilikuwa wa wale mawakili ambao tulikazana mpaka akarudi hapa Kenya, akakuwa rais na William Ruto akakuwa rais. Na wakati amekuwa rais, sisi tumemuunga mkono. Kwa hivyo utafute kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, umwambie, mzungumze. Ndio sasa kama watu ambao mmestaafu, muhakikishe ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti. Tutaongea lugha moja, na lugha ambayo tutaongea ni lugha ya two term. Ama namna gani jameni? Bukugwatanira nani? Bukugwatanira nani? Mimi nataka tusimame tuchukue kura ya maoni, kwa sababu tusimame tuchukue kura ya maoni, tusimame, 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 tusimame. Ameru hoye! Ameru hoye! Ndienda kuburia na gitio, ibuguntuma ki Rais William Ruto, mwire bukamwa two term, nontu Kindiki wenu ari ndene ya laini ya utongoria bwa bururi ya Kenya. Ibugwitigiria William Ruto acoke tamu ya ciiri nikenda Kindiki ona kanya ka gutongeria bururi? Wangapi wanasema two term, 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 two term? Asanteni sana, you may sit. Nilikuwa nataka Oparanya, Kagwe muone hii dunia yetu, tuko watu ya serikali. Na hata iko dada yangu hapa kutoka Nandi, DG, sisi ni watu ya serikali.
Na tuko two term, na nasikia wako na ingine hapo mbele watatuambia. Bas, kwa hivyo mimi nashukuru sana, nawatakia kila la heri. Bwana Gitonga, nasikia kuna maneno hapa, kuja tutengeneze. Wapi MC? Sema kitu alafu tumalize hii shughuli.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much.